Moja ya mjadala ambao unaendelea katika mtandao wa X ni mjadala kuhusiana na watu ambao wamepotea mpaka hii leo hawajulikani wapi walipo. Hakika katika mtandao wa X watu wamechafukwa kweli kweli, wanahitaji kujua Deo Soka na wenzake wapo wapi. Ikanifanya niweze kupita katika peji ya rais wa TLS, kwa maana rais wa wanasheria ama rais wa mawakili nchini Tanzania. Yeye ameweza kuzungumzia nini kuhusiana na watu hawa kupotea, lakini pia mpaka hii leo hawajaonekana. Je, watu hawa watakuwa wako wapi? Na rais huyu wa TLS Boniface Mwabukusi anasema nini kuhusiana na watu kupotea? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Nimepita katika ukurasa wa rais wa TLS Boniface Mwabukusi, ameweza kuandika maneno haya kuhusiana na watu kupotea mara kwa mara, lakini pia mpaka hii leo bado watu hawajapatikana, kwa maana Deo Soka na wenzake mpaka hii leo hawajapatikana, na watu wamekuwa wakipaza sauti katika mtandao wa X. Boniface Mwabukusi ameandika maneno haya, mimi nayanukuu: haki, amani na utulivu katika taifa inashamiri zaidi pale tutakapotambua kwamba uhuru tulionao tuliupata kwa jasho na damu la mababu zetu. Kamwe hatuna sababu yeyote halali ya kujirudisha utumwani kwa hiari. Haki ya kuishi, kumiliki mali na kulindwa kwa uhai ni msingi wa uhuru wetu. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito kweli kweli ambayo ameandika rais huyu wa TLS Boniface Mwabukusi. Hapa anamaanisha kwamba binadamu kuishi, hiyo ni haki yake kabisa ya kimsingi, lakini pia binadamu kumiliki mali, hiyo ni haki yake ya msingi. Pia kulindwa kwa uhai wake na yenyewe ni haki yake ya kimsingi, kiasi kwamba kwa watu ambao wanapotea maana yake wamekosa haki ya msingi. Ameandika maneno haya kwa uchungu kweli kweli, akiwa na maana nzito kwamba haki na amani, utulivu katika taifa itashamiri zaidi pale tutakapotambua kwamba uhuru tulionao tulipata kwa jasho na damu la mababu zetu. Lakini pia Boniface Mwabukusi, rais huyu wa TLS, hakuishia kuandika maneno hayo. Nikaenda katika posti nyingine ambapo ameweza kuandika maneno haya, mimi nayanukuu: tunamtaka Deodatus Soka na wenzake wapatikane wakiwa salama, tuache mambo ya siasa za kishamba. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo ameandika rais wa wanasheria ama mawakili nchini Tanzania. Anasema kwamba anataka Deodatus Soka na wenzake wapatikane wakiwa salama kabisa, hataki mambo ya siasa za kishamba. Ni maneno mazito ambayo ameyaongea Boniface Mwabukusi kuhusiana na kijana ambaye alipotea. Lakini pia rais huyu Boniface Mwabukusi amekuwa akifuatilia sakata hili kwa ukaribu kweli kweli, na niliweza kusikiliza moja ya interview ambayo ameifanya na Salim Kikeke katika kipindi cha Crown Media, ambapo Salim Kikeke alimuuliza Boniface Mwabukusi kuhusiana na spika wa bunge Tulia Ackson kutupilia mbali mjadala wa kujadili watu kupotea bungeni. Boniface Mwabukusi alijibu ya kwamba katika kitu cha msingi kweli kweli ni kwamba ni kujadili swala la watu kupotea ni moja jambo la msingi haswa, lakini limetupiliwa mbali bungeni. Ni moja ya kitu ambacho kimemshangaza kweli kweli Boniface Mwabukusi. Ikumbukwe tu kwamba Deo Soka ni moja ya kijana ambaye alikuwa ni mwanaharakati kutoka katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, na amepotea ni muda sasa, hajaonekana yeye na wenzake, kitu ambacho kinaleta gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akiweza kuzungumza lake. Wanataka Deo Soka aonekane ili aendelee na maisha yake kama kawaida, kwa sababu haki ya kuishi binadamu ni haki yake ya msingi, haki ya kulindwa pia ni haki yake ya msingi. Inakuweje mtu anapotea na taarifa rasmi kabisa za kupotea kwake hazionekani nani kamchukua? Japo hapo awali kulikuwa na tetesi ya kwamba waliomchukua ni maaskari, lakini mwisho wa siku mwanasheria Peter Madeleka alishindwa kesi hiyo akiwa mahakamani na jaji akaamuru ya kwamba polisi hawahusiki katika upotevu wa Deo Soka. Hivyo mwanasheria alishindwa kesi dhidi ya Soka na polisi. Hivyo Soka Mpaka hivi sasa haijulikani wapi yupo. Hata babu yake aliweza kusimulia ya kuwa bibi yake na Soka alizimia zaidi ya mara tatu kutokana na mjukuu wake kutoonekana. Hivyo basi bibi yake ni mtu mwenye presha, bibi yake ni mtu ambaye hayuko vizuri kiafya. Jinsi ambavyo Deo Soka haonekani, jinsi ambavyo muda unazidi kwenda na Deo Soka hapatikani, basi hali ya bibi yake na Deo Soka inazidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu anampenda sana mjukuu wake na ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa akimsaidia kwa kiwango kikubwa. Babu yake na Soka alisimulia kuwa Soka ndio alikuwa akiangalia ama akijali familia kutokana wenyewe wamezeeka, hawana pa kushika kwa sasa kutokana na umri wao kuwa ni mkubwa. Soka alikuwa akiwasaidia na kuiangalia familia pamoja na wadogo zake, lakini hivi sasa haonekani na hayupo. Hivyo hakuna mtu ambaye ataweza kuisimamia familia vizuri. Wao kama familia wameingiwa na huzuni kweli kweli. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza babu yake na Soka mara baada ya kushindwa kesi hiyo mahakamani jijini Dar es Salaam, wakiwa na mwanasheria Peter Madeleka. Walishindwa kesi hiyo dhidi ya polisi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, huu ni mkasa ambao unaendelea hapa nchini Tanzania, baadhi ya watu kupotea na kutojulikana wapi walipo. Deo Soka na wenzake hawajulikani wapi walipo, na Watanzania wamekuwa wakifuatilia sakata hili kwa ukaribu mkubwa kweli kweli. Deo Soka yuko wapi? Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza. Soka yuko wapi? Kwa sababu Soka ni kijana ambaye alikuwa ni mwanaharakati na ni moja ya kijana wa Chadema. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho watu wanakitaka ama watu wanakizungumza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa X? Je, Soka atakuwa wapi? Maoni yako wewe ni yapi? Soka yuko wapi pamoja na wenzake ambao wamepotea? Unahisi ameshikiliwa katika mazingira yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments ili watu waweze kufahamu mtazamo wako wewe mtazamaji ni upi kuhusiana na kijana Soka. Na kufikia hapo, sisi hii leo Bongo Super Media hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.